Haijalishi unachagua njia ipi kufuata ili kufanikisha utajiri, kama kuwa mfanyabiashara wa masoko, mwekezaji wa thamani, mtaalamu wa mali isiyohamishika, mkurugenzi mkuu au hata mjasiriamali, ni lazima uwe na mtazamo sahihi wa kufikiria. Hii ni video ya muhtasari wa mambo matano makuu kutoka kwenye kitabu cha Think and Grow Rich cha Napoleon Hill. Kutokana na sheria ya wastani, wapo watu wachache wanaoweza kupata utajiri bila kufuata ushauri uliomo hapa, lakini kutegemea bahati badala ya kuwajibika juu ya fikra zako na vitendo vyako ni mpango dhaifu kabisa. Badala yake, hebu tuangalie jinsi unavyoweza kuongeza nafasi zako za kujikusanyia mali kubwa. Kama hutaweza kuishinda nafsi yako, basi nafsi yako itakushinda wewe. Namba 1, ni kile unachokifikiria ndicho chenye maana. Kwa hakika fikra ni vitu halisi na vyenye nguvu sana, hasa pale zinapochanganywa na lengo lililo wazi, uvumilivu na hamu kubwa ya kuzibadilisha kuwa utajiri. Hii ndio dhana kuu ya Think and Grow Rich, na unaweza kuiona moja kwa moja kupitia jina la kitabu chenyewe. Kama huoni utajiri kwenye mawazo yako, unawezaje kutarajia kuuona kwenye akaunti yako ya benki? Mafanikio yote na utajiri wowote unaopatikana huanza na wazo. Kila kiongozi mkubwa aliyewahi kuishi alikuwa mwenye ndoto. Unadhani vipi Mahatma Gandhi, George Washington au Martin Luther King walifanikiwa? Yote alianza na wazo lao. Wewe una uwezo wa kudhibiti akili yako kwa sababu unaweza kuilisha kwa mawazo yoyote utakayoyachagua. Ni nguvu kubwa sana. Fikra zikichochewa na hamu ya dhati kuwa na mwelekeo wa kujigeuza kuwa hali halisi. Lakini pia ni upanga wenye makali pande mbili. Ukishindwa kupanga mawazo sahihi kwenye mafahamu zako, haitabaki tu, itatoa mawazo mengine yanayopita bila kukusudia. Mara nyingine tena, hutaki kuacha jambo hili kwenye bahati nasibu. Ukishindwa kudhibiti akili yako, basi unaweza kuwa na hakika hutadhibiti kitu chengine chochote. Namba 2, hamu inayowaka, burning desire. Zamani sana kulikuwa na shujaa aliyelazimika kupambana na adui mwenye nguvu kubwa zaidi. Alipofika kwenye eneo la adui na jeshi lake, aliwaamuru wachome meli zote walizotumia kuvuka bahari. Wakiwa wamezidiwa sana na adui, sasa walikuwa na chaguo moja tu, kushinda, na walishinda. Ukiuliza watu 100 wanataka nini maishani, wengi hawawezi kujibu. Ukibana zaidi, wataanza kutaja baadhi ya matamanio yao, huenda ni pesa au maarufu au usalama. Lakini ulimwengu hautoi majibu kwa matamanio yaliyosemwa kwa ukimya. Unajibu kwa hamu inayowaka iliyowekwa kwenye mipango ya dhati na uvumilivu wa kudumu. Ni kana kwamba Mungu anajiweka kwenye upande wa mtu anayejua wazi anachokitaka na anayeazimia kukipata. Sehemu ya hamu siwezi kukusaidia moja kwa moja, lakini elewa kwamba lazima uwe nayo ili kufanikisha jambo. Kama unataka kupaa zaidi ya wastani, hakikisha unaweza kuunganisha hamu, desire, na matokeo yanayowezekana katika juhudi zako. Tuseme kwamba matokeo hayo unayoyataka ni pesa. Hapa kuna mbinu ya hatua 6 ya kubadilisha hamu hiyo inayowaka wa matokeo halisi ya mali. Namba 1, weka akilini mwako kiasi maalumu unachokitaka. Namba 2, amua kwa usahihi ni kitu gani utatoa kama malipo ya kupata hicho unachokitaka. Namba 3, weka tarehe maalumu ya mwisho ya kukipata hicho kitu. Namba 4, tengeneza mpango thabiti na uanze mara moja kutekeleza. Namba 5, andika chini hatua 4 zilizotajwa hapo juu kwenye tamko lako. Soma tamko hilo kwa sauti kubwa mara 2 kwa siku. Inapendeza zaidi asubuhi na kabla ya kulala. Namba 6, hatua ya mwisho hii inaitwa kujishawishi kiakili, auto suggestion. Je, umewahi kupiga chumvi hadithi au kusema uongo mara kwa mara hadi ukaanza kuamini wewe mwenyewe? Naam, hii ni kitu hicho hicho, lakini inalenga kujenga imani ndani yako kwamba hamu yako inayowaka siku moja itatimia. Kwa maelezo zaidi kuhusu hili na umuhimu wa kuwa na mpango thabiti, unaweza kuangalia pia muhtasari wa kitabu cha Science of Getting Rich ambacho nitakielezea hivi karibuni. Namba 3, huwa nguvu isiyoweza kuzuilika. Rafiki zangu, hebu niwape mfano mpya. Mtengeneza magari ya Ford, Bwana Ford, alikuwa na wafanyakazi wake akiwapa kazi mpya. Aliwaambia, lazima tubadilishe injini zetu za sasa za mitungi 4 na tuweke za mitungi 8, na lazima zichongwe katika kipande kimoja cha chuma. Tutawashinda washindani wetu kwa kishindo kikubwa. Wale wafanyakazi wakajibu, oh, samahani Bwana Ford, hilo haliwezekani. Litengenezeni hata hivyo, Bwana Ford alisema. Lakini bwana, haiwezekani. Endeleeni na kaeni kazini hadi mfanikishi, haijalishi itachukua muda gani. Bwana, tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana, lakini kama tulivyosema haiwezekani. Bwana Ford akawajibu, hapana, si kweli, endeleeni. Samahani Bwana Ford, hatujapata njia ya kufanya hivyo. Bwana Ford akawaambia, tuendeleeni tu, nataka hivyo na nitakipata. Oh, kuna haja gani? Mtu huyu wazi wazi hajui lini ameshindwa, afadhali nimpe anachotaka. Tumepata njia ya kufanya hivyo bwana. Kiufupi, kwa mfano huu, hakuna mtu anayeshindwa hadi pale anapokubali kushindwa kama ukweli. Uvumilivu, persistence, ni kila kitu katika kila sehemu ya maisha unapotaka kufanikiwa. Napoleon Hill anasema hivi, huenda neno uvumilivu halina maana ya kishujaa, lakini thamani yake kwa tabia ya mwanadamu ni sawa na carbon kwa chuma. Mtu akishajizoesha tabia ya uvumilivu anapata kama bima dhidi ya kushindwa. Kumbuka, hakuna kitu kinachopatikana bure. Wakati mwingine huenda ikaonekana kama watu wengine wanafanikiwa bila kulipa gharama, lakini mara nyingi hiyo si kweli, hata kama wao wanapenda kutangaza hivyo. Majani si mabichi zaidi upande mwingine wa ua. Shikilia mpango wako na ushinde. Mtoaji tamaa hashindi kamwe, na mshindi haachi kamwe. Namba 4, nguvu ya ngono. Ndiyo, hujasoma vibaya. Kulingana na Napoleon Hill, vichocheo vitano vyenye nguvu zaidi vinavyojulikana kwa binadamu ni hamu ya utajiri, mapenzi na ngono. Hamu ya ngono ndiyo yenye nguvu kuliko matamanio yote ya kibinadamu. Hamu hii ni kubwa kiasi kwamba inasemekana vita vya Trojan vilianza kwa sababu yake. Tazama kinachotokea kwa mnyama yoyote akishakatwa uwezo wa kijinsia, utaona kinachotokea pale nguvu ya ngono inapoondolewa. Wanaume wote waliopiga hatua kubwa zaidi za mafanikio walikuwa na hali ya kijinsia iliyokomaa sana. Kubadilisha nguvu ya ngono kuwa nguvu na ubunifu katika mambo mengine ndiyo chanzo kikuu cha ubunifu wa hali ya juu, genius. Nguvu hiyo lazima ibadilishwe kutoka hamu ya mawasiliano ya kimwili kwenda katika hamu nyingine na vitendo vingine. Ndipo itakapoweza kumuinua mtu kufika kiwango cha juu cha ubunifu. Lakini mbali na kuwa viongozi wenye hekima kubwa, kwa sababu ya hamu ya ngono, wanaume wengi hujidhalilisha kwa kutoelewa na kutumia vibaya nguvu hii kubwa, na hivyo kujishusha hadi kufanana na wanyama wa chini. Ndio sababu wanaume wengi hawafanikishi mambo makubwa kabla ya kufikisha miaka 40. Na si kwa sababu tu huwa wanakuwa na busara na kujiamini zaidi, kwa sababu ya vishawishi vilivyo vingi katika jamii ya leo. Jambo hili ni gumu zaidi kulidhibiti sasa kuliko ilivyokuwa wakati Napoleon Hill aliandika Think and Grow Rich. Inahitaji nguvu kubwa ya dhamira kuunda tabia mpya na kuachana na mienendo mibaya ya zamani. Namba 5, mizimu sita ya hofu, The Six Ghosts of Fear. Kabla hujaanza kutumia falsafa ya Napoleon Hill, lazima ushinde hofu zako. Hizi hapa ni hofu sita za kawaida na zenye kuharibu zaidi. Kumbuka, zipo tu akilini mwako.
Na una uwezo wa kuzipaisha ikiwa tu unataka na ukijizoeza vya kutosha. Namba 1, hofu ya umaskini. Dalili ya kawaida ya hofu hii ni kutojali kuhusu pesa, ikijionyesha kwa ukosefu wa tamaa na kufanikisha mambo. Akili yako haiwezi kuzingatia jinsi ya kuwa tajiri ikiwa kila wakati inahangaika namna ya kuweka chakula mezani. Ni lazima ufikie uamuzi wa dhati kwamba chochote utakachoweza kupata, mradi umeweka juhudi zako zote, kinatosha. Namba 2, hofu ya kukosolewa. Huoneshwa na wasiwasi unapokuwa mbele ya watu wengi na uharibu ubunifu pamoja na ujasiri wa kuanzisha jambo jipya. Ili kuishinda, acha kuwa na wasiwasi juu ya watu wengine wanachofanya na wanachofikiria au wanachosema. Jipe ujasiri hata kama wakati mwingine utaonekana wa ajabu mbele za watu. Namba 3, hofu ya kuugua. Dalili ya kawaida ni tabia ya kujifanya mgonjwa kama kisingizio cha uvivu. Ili kuikomesha, acha kabisa kuzingatia dalili na hasa acha kutafuta dalili mtandaoni. Dalili yoyote ikitafutwa inaweza kuonekana hatari. Namba 4, hofu ya kupoteza upendo wa mtu. Wivu ni dalili ya kawaida ya hofu hii. Amua kwamba utaweza kuishi bila upendo kama ikibidi, na kama uko single kwa sasa, tumia muda huu kuunda maisha ambayo unajifunza kufurahia kujitegemea mwenyewe. Yote yanayokuja baada ya hapo ni ziada tu. Namba 5, hofu ya uzee. Kujilaumu au kuomba msamaha kuhusu umri wako ni tabia ya kawaida kwa walio na hofu ya kuzeeka. Ondoa hofu hii kwa kukubali kuzeeka si kama udhaifu, bali kama baraka, kwa sababu unapata nafasi ya kuwa na hekima zaidi na kujidhibiti zaidi kuliko ulivyokuwa ukiwa kijana. Namba 6 ni hofu ya kifo. Dalili ya kawaida ni tabia ya kufikiria sana kuhusu kufa badala ya kuishi maisha kikamilifu. Sababu ya kushinda hofu hii inapaswa kuwa wazi. Siwezi kufikiria mtu yoyote anayeishi siku zake akihangaika kuhusu moto wa Jahannam au kuishi milele akiwa amevaa kanzu ya usiku anaweza kuwa na furaha. Usingizi wa milele hauwezi kuepukika. Jifunze kukubali. Kwa ujumla, zika hofu hizi kwa kufikiria hitimisho kwamba hakuna kitu maishani kinachostahili bei ya wasiwasi wa kudumu. Leo tutakuwa tumejifunza vitu vifuatavyo: kile unachofikiria ndicho chenye maana. La pili, Mungu huonekana kuweka nguvu upande wa mtu anayejua anachokitaka na anayeazimia kukipata. Mtoaji tamaa hashindi na mshindi haachi kamwe. Hamu ya ngono ndiyo yenye nguvu kuliko matamanio yote ya kibinadamu. Tumia nguvu hiyo kwa faida yako kwenye ubunifu. Lazima ushinde hofu zako kabla hujafanikisha ukuu. Kwa maelezo zaidi juu ya jinsi ya kuunda mtazamo wa milionea, unaweza kuunganisha muhtasari wa kitabu hiki na vitabu vingine ambavyo nimesha vitafsiri. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tupate kuboresha kazi zetu zaidi.